Wakati nafanya masters, nimefanya masters ya Project Planning and Management, lakini moja ya kozi nilosoma iliitwa Natural Resource and Environmental Economics. Ni kozi ambayo ilinivutia sana kwa sababu ilikuwa inajibu maswali mengi ambayo tunayo sasa hivi kama dunia, lakini kama nchi kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini na maendeleo endelevu ukizingatia hali halisi ya mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo nikasema nikifanya shahada ya uzamivu kwenye climate change na sustainable development itakuwa asset nzuri ya kusaidia katika kuhakikisha nchi yetu inafikia hayo maendeleo endelevu. Lakini nilijikita zaidi kwenye misitu kwa sababu kipindi kile wakati naanza PhD nilikuwa MKUU wa WILAYA ya Namtumbo iko Ruvuma. Ilikuwa tuna changamoto kubwa sana ya watu kuvamia misitu, hasa misitu ya jamii kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo nilikuwa nayo, mfano watu wanapelekwa mahakamani, lakini kwa nini bado watu wanaingia kwenye misitu? Nilikuwa na maswali mengi, ndio maana utafiti wangu ulijikita huko. Title ya utafiti wangu inasema Community Perceptions, mitazamo ya wananchi juu ya misitu ya jamii. Sasa mfano, mwanzo mimi nilikuwa nafikiri labda ukataji wa mkaa unasababisha watu kuingia na kukata sana misitu. Lakini ukiangalia data zinavyosema ni kwamba kilimo ndio kinasababisha sana misitu kukatwa. Na ndio maana nimesoma Sustainable Development ili tujue tunawezaje kufanya maendeleo endelevu bila kuathiri mazingira. Na hilo ni jambo ambalo lilinivutia sana kuweza kufanya PhD hii. Kwa sababu ni jambo current na tutaenda nalo kwa muda mrefu. Mabadiliko ya tabia ya nchi sio leo tu, na yanagusa sekta nyingi ambazo zinaweza kutuinua sisi kiuchumi.